Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaanza kusoma kwenye juzuu ya 4 kwenye kitabu Iqra Qiraati, juzuu ya 4 ukurasa wa 82 ndio ukurasa ambao tunasoma. Hapa ameandika ihfadh, hifadhi, kisha kaandika aqo, ato, abe, aje na ade. Herufi hizi tano ni herufi za qalqala, herufi za kuzigonga. Kisha akaandika mbele qutbu jadd, ndio hizi herufi tano umezikusanya kwenye ili neno. Herufi tano hizo qaf, ta, ba, jim na dal. Herufi hizi unazigonga zitakapokuwa na sukun kama hapa aqo, aqo, ato, ato, abe, abe, aje, aje, ade, ade. Unazigonga hivyo zitakapokuwa na sukuni, aidha ziwe katikati au mwishoni, utazigonga hivyo zikiwa na sukuni. Kwa mfano mstari wa kwanza huo aqo, aqo, ato, ato, abe, abe, aje, aje, ade, ade. Kisha kaleta maneno mstari wa pili taqwa, taqwa, kuna qaf taqwa, kisha matla'i, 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 kisha subhana, subhana, kisha yaj'aluna, yaj'aluna, kisha tudriku, tudriku, tudriku. Mstari unafuatia muqtadir, muqtadirun, muqtadirun, qaf ina sukuni hapo, muqtadirun. Kisha mstari unafuatia upande unafuatia kushoto batnihi, hiyo ni ta ina sukuni, batnihi, batnihi. Kisha inafuatia ni ba, abrasa, abrasa, abrasa. Kisha inafuatia ni jim, ijrami, ijrami. Na mwishoni hapo ni dali, hudina, hudina. Kwa hiyo utaanza kusoma hapo kwenye aqo, mstari wa kwanza juu hapa aqo, ato, abe, mpaka huku chini kwenye adkhilu, adkhilu. Soma haya, soma huku kurasa.